Okay, kunapopambazuka asubuhi, kumekucha, watu huwa wanafanyaje?
When it is down in the morning, it is morning. What do people do?
Wanafungua milango.
They open up their doors.
Wanafungua milango ili iweje?
For what?
Vya kutoka vitoke kwa siku hiyo, na vya kuingizwa viingizwe siku hiyo.
What to get out to get out. And what to enter to enter.
Yes. Ni kwamba wanafungua malango asubuhi ili sasa vya kutoka vitoke,
They open doors in the morning. What to exit should exit.
ili sasa vya kuingia viingie.
What to enter to enter.
Na mara nyingi milango inafunguliwa kwa sababu already ni salama.
And many times doors are opened. Tayari it is safe. Yes.
Naonaga hata vile saa 11 wanavotoka wakija huku kwenye morning glory.
I see how 5 a.m. when they come in the morning glory.
Yes, saa 10 wakati mwingine mama anatokaga.
Sometimes even at 4.
Hawaachi mlango wazi.
They never leave the door.
Wana make sure wanafunga, wanaitupia funguo mahali, wanawaambia tu kwamba funguo iko mahali.
They close it. They throw the key somewhere. It is somewhere.
Kwa sababu bado hawaridhishwi na muda ule.
Because they're not satisfied with that time.
Ni bado hakuna usalama.
There's no safety.
Lakini saa 12 wanaacha mlango hawafungi kwa sababu ni salama.
But around 6, they just leave the door open because it is safe.
Usikisikia malango yanafunguliwa,
If you hear the doors are being opened,
malango yanafunguliwa,
the doors are opening.
ni already mambo yanaanza.
Tayari, things are just beginning.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Vya kuingia vitaingia, vya kutoka vitoke.
What to enter will enter. What to exit will exit.
Kazi au tunaita transaction zinaanza.
Mabadilishano.
Kifika pale benki wanakuwa wamefunga milango.
In the bank, they are closed doors.
Saa 1 wanaweza wakawa ndani wakiwa wanaifunga.
At 7 inside, but they are closed.
Saa 2 wako ndani wameifunga.
At 8, they are closed.
Ikifika saa 3 wanafungua milango.
When it is 3, they open up doors.
Wakiweka neno open, maana yake tayari kwa kufanya miamala, kusaidia anayetaka msaada.
Open to make transaction. Whoever wants to help,
Maana yake mambo yako sawa sawa, tunaweza tukaendelea.
the service is ready. We can make a service and proceed.
Milango inafunguliwa kwa ajili ya nini?
The doors are open for what?
Sasa
Now,
okay, ngoja niseme namna hii.
let me speak this way.
Ikifika jioni,
When it reaches in the evening,
mida ambayo haina uhuru wa kuendelea, huwa milango inafungwa.
in the time that there's no freedom of moving, doors are closed.
Milango inafungwa.
Doors are closed.
So milango ikifunguliwa,
When doors are opening,
tayari kuna uhuru wa kufanya mambo.
already there is freedom of doing things.